Wa nafasi ya uwakilishi wadi katika wadi ya Township, kaunti ya Bungoma, sasa amesimama kidete na kupigania haki ya wanaoishi na ulemavu, huku akidokeza kuwa kwa siku nyingi walemavu hawajapewa nafasi uongozini. Kisaka anahoji kuwa ameamua kuwania nafasi hiyo kama mgombea huru ili awe karibu na serikali ndiposa aweze kupigania haki za wananchi wa wadi hiyo. Disho Namanya na uketo wa taarifa hiyo kutoka kaunti hiyo ya Bungoma.
Hii kitu lazima tuamke tarehe 9
Watu wanaoishi na ulemavu sasa wamejitokeza na kupigania haki zao wenyewe baada ya kuwekwa katika kaburi la sahau katika sekta ya uongozi.
ili tukapate kuleta change. Kama namna gani? Sisi ni wanaume kama sisi, si tunaweza kufanya kazi. Sasa wacha tukutane kwa debe.
Akizungumza katika kampeni yake mjini Bungoma, Yonah Kisaka sasa amejitokeza na kusema kuwa yupo tayari na ana uwezo wa kuleta mabadiliko katika wadi ya Township ambao wakazi wanahoji kuwa imekuwa na changamoto sio haba.
Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi pesa ambayo niko nayo inatosha, lakini ni kwa sababu ya wana township ndio nimesimama, na nimesimama ili tukapate kupiga vita ambavyo vinakuja, ambayo inakuja na umaskini, ili tukapate kutoa, ili wana wetu wa township wakaishi vizuri ama namna gani. Lakini kwa administration yetu tunataka tulete mbolea kwa wale ambao wako na mashamba ili tukapate kupanda ama namna gani. Tuko na mambo mingi ya kufanya. Wasichana wetu ambaye pia wako, vijana wetu ambaye wanafaa waende shule, tutawashughulikia hiyo mambo ili sisi wote tukapate kufanya mambo ambayo hayajawahi kuwa hii township.
Aidha, Kisaka anasimulia ubaguzi uliopo katika chama alichokuwa hapo awali na kutoa sababu ya kuwania kama mgombea huru.
Hiyo chama ambayo nilikuwa kitambo, hiyo nimetupa, lakini nimekuja na hii chama ambayo najisimamia mwenyewe na nyinyi ndio mnanipanga. Ile porojo imekuwa ati kijana alipewa pesa akawacha hii kitu, nataka niifute. Mimi ni mtu ambaye niko na vision kwa wana township, na hakuna kiasi ya pesa ambayo watanipatia ni wawache, sababu tumeumia sisi wote. Mnaonijua mimi nimekuwa